Hadithi, hadithi, kiitikio ni hadithi njoo. Msimulizi ni Mwananzengo na hadithi ni Konzi la Moyo.
Nilimwambia yeye mwenyewe, akakataa kwamba hii sio mimba yangu.
Ni simulizi za majonzi.
Amepoteza uhai.
Hizi ni simulizi halisi.
Anafanya biashara ya kujiuza.
Kwa sababu inayo ni kazi.
Kupigwa, wanapigwa sana.
Zingine ni simulizi za kubamba hisia.
Unakuta vijana wengi hatujui kutongoza, tunajua kununua kwa kutumia pesa.
Ni simulizi za kushtua mishipa ya ubongo na moyo.
Tunakwenda bila kondomu.
Ni simulizi zinazowahusu mabinti wadogo, wasichana, wanawake na vijana wanaozamia visiwani kusaka unafuu wa maisha.
Kwa kweli wanakuja mazingira kama haya kufanya biashara, biashara zenyewe wanafanya biashara ya kujiuza. Unaona, muda mwingine mtoto ana miaka 13 hata miaka 15 hajafikia.
Tibona na Jumatatu go.
Ungana nami kwenye safari hii ya nusu saa inayoanzia Buchosa wilayani Sengerema, kisiwani Chembaya.
Enijakuja Chembaya.
Ni majira ya saa 10 za jioni, chombo kinatia nanga kisiwani. Lakini kabla ya mguu kukanyaga ardhi ya kisiwa, jicho lenye uchu wa habari mpya linatua kwa kundi la watoto kando tu ya maji. Haikunipa shida kuwatambua baadhi ya mama zao.
Nina mtoto mmoja.
Ulipataje huyo mtoto? Ulipata naye huyo mume wako hapa, ulitoka naye huko?
Huyo naye ni mwingine, mtoto wa mume mwingine tu.
Ana mwaka mmoja na miezi 7.
Babake yuko wapi?
Babake yuko hapa Chembaya.
Hongera sana.
Asante.
Wewe unajishughulisha shughuli gani hapa?
Sina kazi.
Ni wasichana wadogo tu ambao huko Upanga na Masaki wangelikuwa wanafunzi wa shule, lakini hapa wanajivunia ndoa za wavuvi.
Yaani nilikuja kama kikazi kwa baadaye nikawa nimepata mwenzangu.
Ni kazi gani ulikuja kufanya?
Kikazi za hotelini tu. Baadaye ndo nilikuwa nimepata mwenzangu, nikaamua niachane na kazi ili niamue tu kutulia.
Kazi yangu ilichukulia ndani ya miezi 2, nikawa nimepata mwenzangu, tukawa tumechukuana. Maisha yangu na mume wangu tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Majivuno ya uimara wa ndoa zao ni wakati huu ambao vijana wanaona fahari kuitwa baba kwa watoto wa nje, huku masingo mama wakilia kutelekezwa na huduma hawapati.
Ni kama vile sina mume ila niko naye, maana ninamuona na tayari ameshanizalisha, lakini huduma kwangu hana. Unaona, mimi huduma kwake sina.
Wakati nikitafakari mahusiano ya wamama hawa wadogo, kiza kikinyema na kutana na Neema Nyamwanga,
Kazaa mtoto mmoja wa kike.
Singo mama aliyeingia leba akiwa na umri wa miaka 17.
Nilikuwa na mahusiano na mtu, nikatokea nimepata ujauzito.
Umri wake sasa ni miaka 19.
Ni baada ya kupata ujauzito, cha kwanza nilimwambia mwenye nayo kwamba mimi na mimba yako, akakataa kwamba hii sio mimba yangu. Mimi kiufupi sasa hivi mahusiano kuhusu huyo mtoto, nikimwambia mwanaume yani mpaka ajisikie. Asipojisikia yeye basi muda mwingine unaweza kumpigia simu akakukatia.
Kipo cha kujifunza kwa Neema. Kwa mujibu wa wenyeji hapa, wanasema kuna mengi Neema kayameza. Vitendo vya ukatili dhidi ya wasichana havishangazi tena,
Haya mambo ya kusema kwamba wanabakwa wanawake kweli wanatokea, na pia kupigwa wanapigwa sana. Kweli wanawake wananyanyasika, hususan mabinti wadogo. No.
Kuwemo ubakaji ni kuwepo na umazingira wa mtu mwenyewe na kujiweka mazingira ya kufikia hatua ya kufanya kama kitendo kama hicho.
Kinachokuja kuwa kina waharibu na kudhalilika na kushindwa kuelewa, mara nyingi ni kupigwa, mara anaonewa kwamba amekula hela ya mtu, pengine ajala, anavutwa kwa nguvu nini, manyanyaso kama hayo yanakuwepo mengi sana.
Wengi wanakutana na mambo kama hayo sehemu za baani, umeona, sehemu ambapo labda kama hapa mfano hapa kuna guest, hii ni guest watu wanalala, hii ni nyumba ya wageni watu wanalala, umeona.
na wenye ushahidi wa hili wanaelezwa kuwa ni wahudumu.
Ukatili kwa wanawake ni mara moja mara moja sana, wanaonewa, siwezi nikasema vibaya, wanaonewa.
Anaitwa Helena Misango, lakini hapa kwa jina la kazi yake anaitwa Mama Geto.
Wanawake wanapokuwa wako hapa, wanakuwa katika changamoto zao za kutafuta maisha. Basi anapokuwa anapata labda mwanaume mkorofi, anamfanyia mambo ya ajabu, anampiga au anamdhalilisha wakati mwingine. Basi na mimi mama geto naweza kapiga kelele, mama geto, natoka naenda namsaidia yule bwana, anakimbia au anamwacha. Nikiona na uzito sana, nampeleka mbele ya uongozi, uongozi unamsaidia.
Sisi kama serikali ya kijiji.
Sisi tumevikuta na sisi tunaenda hivyo hivyo, tutafanyaje? Sababu bwana, unakuta mtu anauza lazima ununue. Yaani hapa inakuwa kama sisi vijana inatuasiri. Unakuta vijana wengi hatujui kutongoza.
Ni kipato kikubwa sana, tofauti na kile walichokuwa wanapata wao na maendeleo walionayo. Unaona, hicho nadhani kiliniumiza sana, na mpaka leo hii unaona sifanyagi tena huo huduma.
Kuna maswali mengi ya kujiuliza hapa, lakini acha tuendelee kujifunza ya ulimwengu.
Kisiwani hapa wapo mabinti wengi wanakuja hapa. Mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa, wengine nazungumza nao kujua wanatokea wapi, kujua wanaishije huko nyumbani wanakotoka. Asilimia kubwa majibu nayoyapata kwa mabinti wanaokuja hapa, unakuta wamefiwa na wazazi, wengine wana changamoto ya maisha kwa wazazi wao, wengine mzazi wao mmoja hayupo, sasa maisha ya wazazi wao ni changamoto. Wengine wanakueleza changamoto kubwa ni wazazi wangu hawaelewani nyumbani. Kwa hiyo swala la wasichana wengi kupata wakati mgumu na changamoto hizo zinazochangia maisha na kuweza kujiingiza kwenye vitendo vingine ambavyo sio vizuri vya kiusalama wao zaidi, vinachangizwa na maisha yao. Kwa kweli tunapokea wasichana wa namna hiyo wengi.
Wanasema kuona ni kuamini. Nikakiacha kisiwa cha Chembaya. Hapa ni mwalo wa wavuvi Butuja, Sabasaba wilayani Ilemela. Lakini kabla sijasema kilichonileta hapa, nikukumbushe penye urembo ndipo ulimbo ulipo. Si nikajifanya mvuvi mgeni mwenye kipato cha ngama, natakapoozea upasi na kumaliza maneno ya kinywa. Chap chap. Chocho ya kwanza ya pili nipo nje ya mlango wa mwanadada Nyatondo Nyabwile. Hili ni jinale la uficho, dada wa makamo, mama watoto wawili. Pasi na maneno mengi nakaribishwa chumbani, kitandani nikaketi. Pozi na mikao ya mtego, nusura nivunje miko ya kazi. Sikuhofia kupachikwa jina la mwanaume suruali, kumsomesha kubaliane nami kilichonileta kwake si kazi ya nanilii, bali ni kazi ya upapalazi. Kwa malipo ya zaidi ya kazi yake ya usiku mmoja, akakubali kunipa ili kukamilisha makala hii. Ni kunipa taarifa, acha tafsiri ya kijiwe nongwa.
Kinachosababisha tunakimbia kando za ziwa, kwa sababu hapa anapomaliza anachukua kireti yangu. Ila sasa mjini ni hela ya mwisho wa mwezi.
Ni miongoni mwa wanawake waliozamia visiwani kwa miaka kadhaa sasa, akijiegesha kwenye kazi ya uhudumu wa baa.
Mjini unapoenda kuhudumia unamuomba mtu hela keshi, mteja. Sisi hapa unaweza kupeleka hata bia 15. Mtu anamaliza kunywa anatoka kama vile anaenda kukojoa. Ndivyo anavyopitiliza, umuone. Kwa hiyo inakubidi ile losi ile kwako wewe, itakubidi pale mtu anapokuja kukutongoza, itakubidi mpange naye. Kama ni 15,000, kama ni 20,000, itakubidi uende na yule mtu uokoe kwamba nije nipunguze deni kwa bosi.
Nyatondo anasema
Hii si kazi ya kufanya na si kazi ya kukimbilia.
Haswa kwa mjini, kwa mtoto wa kike ambaye majukumu hana, bora ajihusishe na mambo ya hotelini. Migawa iko mingi, ila isiyo kazi ya kukimbilia, kwa sababu ukiangalia mtoto wa 90 kiujumla mimi bado namuona mdogo sana kwangu.
Wahudumu wa afya huwa wanafika pengine kwa ajili ya kuwapa elimu namna ya matumizi sahihi ya kondom, lakini pia elimu afya au elimu rika tu kwa katika maeneo yenu haya.
Asilimia watu wa huduma wanajitahidi sana kusambaza huduma kwa upande wa kando kando ya ziwa.
Kiufupi huku swala la huduma huku ni changamoto kwetu. Sina changamoto ya huduma huku, yani kama huduma ya afya hiyo huku ni changamoto.
Madhara yanavyotokea, mwisho wa siku najikuta mtu amepoteza nini? Amepoteza uhai. Kwa hiyo mimi nachokiomba serikali kusema kweli, waangalie kiundani zaidi. Pia waangalie vile vijiji ambavyo hawatembelei.
Hii
Sababu wapo wanaume ambao wanafanya ngono na wanaume wenzao, lakini wapo pia akina mama ambao wanajiuza, wanaitwa commercial sexual workers, yani wenyewe ndio biashara yao.
Acha ya hofu ya maambukizi ya maradhi, mimba za utotoni na ongezeko la watoto wa mitaani.
Kina mama wengi wanaobeba ujauzito katika umri mdogo, maana yake anakuwa ameanza niseme tendo la ngono, matendo ya ngono mapema, Inaleta riski nyingine tena, ni tabia hatarishi ambayo sasa hivi imepelekea tena kuwa na tatizo la saratani ya shingo ya kizazi. Nimesema tukipunguza mimba za utotoni tutapunguza tatizo la watoto wa mtaani pia, lakini tutapunguza pia hata matatizo ambayo yanatokana na uzazi. Tuna vifo vingi ambavyo vinatokana na uzazi.
Karibu kiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Yasini Ali ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za wasichana na wanawake.
Moja ya changamoto tuliyoiona watoto hao wanaokimbilia kwenye ajira hatarishi, tumeona changamoto kubwa ya kwanza kwa watoto hawa, wengi pia hawana stadi za kujitambua, stadi za kujilinda. Wengi wameangukia kwenye ngono isiyo salama za utotoni, na hatimaye ndipo unaona tunatengeneza pia bomu lingine. Mbali ya athari za kiwango cha kuongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa, ina athari kubwa sana kwenye masuala ya utapiamlo, masuala ya maendeleo, maendeleo ya uchumi wa kaya.
Wote wanasema kuna mambo yanastahili kufanyika kustawisha jamii.
Swala la ukatili kwa kiwango kikubwa linahitaji ushughulike na mifumo ya kijamii, hasa ngazi hiyo ya jamii, ubadilishe mila na desturi mbaya na tamaduni mbaya. Tuwekeze nguvu zaidi katika ngazi ya msingi ya vijiji, ya mialo kama unavyosema, ili hatimaye sasa ndipo tutaweza kupata matokeo makubwa.
Sisi wataalamu wa afya hatuchoki kutoa huduma, lakini pia hatuchoki kuelimisha, na ninachosema ni kwamba wazingatie elimu ambayo inaelekezwa na hasa kwenye swala zima la afya ya uzazi. Akina mama wote ambao wako, akina mama na akina dada ambao wako kwenye umri
Kuzwa. Labda hilo ndio lingesaidia kidogo.
Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa napenda tu kushauri wazazi wa mama kama mimi wajifunze kulingana na watoto wanavyoishi nao, wawe na malezi ya kuzingatia kwamba mtoto anavyozaliwa, anavyokuwa, anavyofikia umri wa kutembea, asiwahi kumruhusu kutoka katika mazingira ya kifamilia.
Sisi mazingira yetu na jiografia yetu ya visiwani imekaa vibaya, hatuna sehemu yoyote ya kuweza kusema kwamba unaweza ukamsaidia kwa mazingira haya. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba viongozi wa serikali labda wajaribu kuwa wanazunguka mara kwa mara katika maeneo yetu ili kutusaidia, ili tuweze kushirikiana na sisi tuwasaidie kutatua changamoto hasa za watoto wa kike zinazowapata kwa wakati huu.
Hii ni simulizi kutoka kanda ya Ziwa, simulizi ya Mwanza. Mtozi ni mimi, msimulizi ni mimi, na mimi ni Innocent Alois.